Bana, mimi kwa majina naitwa Osama Arabi, ni bondia professional kutoka Mtwara. Mimi maandalizi yangu yako poa kama unavyoyaona, na ndio maana watu wameitika eneo langu hili na mtaani kwangu hivi. Mpinzani wangu bana, mimi nachomwambia sanaa ngoma, ngumi zinataka moyo. Ajiandae kwa vigezo vyote yani. Na imani itakuja kuitambulisha Tanzania kivingine zaidi ya watu wengine. Ni burudani tu, hakuna kitu kingine. Ngumi akili, ngumi uwezo. Wengine si unajua tumezaliwa kwa vipaji hivyo. Mapema tu raundi ya pili yani. Ubabe mwingi yani.
Naitwa Shabani Rajabu, nimejiandaa fresh. Naamini kwamba nitamwangusha mpinzani wangu. Raundi ya pili haitoisha. Nitakuwa nishamaliza kila kitu. Kwa KO tu. Kwanza waamini kama mimi naweza. Umeona? Ndio.
Nikuomba Mungu anjalie awene kwawe na kukupambana na uye salama ukomane salama na uye salama ide pakaya hapa tumshangilie kwa hivyo.
Kwa jina naitwa Dogo Jeuri kutokea hapa Coco Beach. Tunampa support sana mwenetu Shabani hapo, na hakika anatoka na ushindi round ya pili KO.
Kwa jina naitwa Dua Boniface kutoka Coco Beach hapa. Nilizungumza mimi kwa jinsi unavyomwamini ndugu yetu. Yeye mzee wa ngumi jiwe, right nazi, lazima afe mtu. Lazima afe mtu. Support yetu sisi japo sio kubwa ni ndogo, ila support yetu sisi ataiona. Ila ushindi lazima.
Naitwa Mohamed Ahmed Jumbe, ila jina maarufu ni Penta, na ni mwalimu wa mkoa wa Mtwara. Mategemeo yangu kama mwalimu, raundi ya pili Shabani atashinda KO na Osama Arabi atashinda KO. Kila tutakayempandisha pale, bi maana aoneshe kwamba kweli wanaweza. Alafu anatakiwa watambue kuwa hawa tunaowapandisha kuna wenye uwezo zaidi yao ambao tumewaweka kwenye gunia, bado hatujawafungua. Trailer itaonekana pale Songea, ndio itapoonekana trailer kwamba kuna wachezaji wazuri zaidi au tumewafungia katika gunia na hatujawafungulia.
Huyu Shabani amejiandaa vizuri sana, na sio tu kwenye KO. Tunaweza kwenda distance vile vile, tunaweza kufika mpaka round ya 6 ya 7. Unaona bwana, kisaikolojia tumemwandaa vizuri, physically fit, yuko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo tunataka kusema kitu kimoja, Mtwara sio sehemu ya kwenda yani kama tunataka kudharauliwa nini, hapana. Hii ni mkoa ambao, huu ni mkoa ambao utaleta boxing kwenye next level. Sisi sasa hivi tunaangalia international, lakini mtakao yaona Songea ndo itadhihirisha maneno yangu mimi nasema kama kweli au sio kweli. Hawa vijana wako sawa au sio? Mtwara wewe.
Kwa majina naitwa Akili Adnani Gwambare, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ligula C, kata ya Chuno. Tumwambie tu kwamba ajiandae. Yaani hata raundi ya kwanza sidhani kama atamaliza. Ajiandae kwa sababu huyo bondia wetu tunamjua jinsi alivyo. Na hakika kabisa kwa sababu wenyewe tutakuwepo, basi tutarudi na ushindi mkubwa sana kwa huyu bondia wetu. Support yetu sisi ni kufika huko Songea na kumwaminisha kwa kuamini kabisa kwamba bondia wetu atarudi na ushindi. Kwa hiyo sisi watu wa Mtwara tusubirie hiyo tarehe ngapi? Tukisharudi basi tunarudi na ushindi, wakati huyo jamaa bondia wetu ameshashinda.